Changamoto za ulemavu katika kaunti ya Kisumu kujisajili kwenye shirika linalosimamia masuala ya ulemavu humu nchini. Haya ni kwa mujibu wa afisa wa elimu kwenye serikali ya kaunti ya Kisumu, Bovines Ochieng, aliyeirai jamii kuhakikisha walemavu wanasajiliwa ili waweze kunufaika na mipango ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa. Wakizungumza kwenye hafla ya kupeana viti vya magurudumu kupitia kwa shirika la Hope Mobility, wawakilishi wa watu wanaishi na ulemavu walisema msaada huo utawapa nguvu ya kufanya shughuli zao bila kutegemea mtu yeyote.
We have also noticed during the exercise that there are a number of persons with disabilities who are not registered with the National Council for Persons with Disabilities, and we want to encourage the general public and any other person that let us encourage those who are disabled to ensure that they are registered.
We are doing assessments for persons with disability to establish the need in terms of do they need a wheelchair or walking devices. And after the assessment, we now do the fitting of the mobility devices, and we also do psychosocial support, where we also are intentional at knowing what they are going through and also giving that hope of Jesus Christ to them.
This will enable them to live independently, do their business, go to school, and participate in the society like anyone else.
Bila shaka, huku mjadala kuhusu uamuzi uliotolewa Ijumaa ya mahakama ya rufaa.